Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Huduma zimesitishwa kwa siku ya 8 sasa katika hospitali ya Embu Level 5 baada ya wahudumu wa afya kugoma siku ya Jumatano wiki jana. Ni tatizo lililosababishwa na mvutano baina ya maseneta kuhusu mgao wa fedha kwa serikali za kaunti. Nicholas Wambua anaarifu.
Kwa zaidi ya kilomita 150, familia hii ilisafiri kutoka Maua hadi kwenye hospitali ya rufaa ya Embu kuchukua mwili wa jamaa yao aliyefariki akihudumu kifungo cha miaka 5 huko kaunti ya Embu, na walipowasili wakakumbana na hali ya mgomo wa wahudumu wa afya.
Na tulifika hapa kitu saa 11, saa 1 hivi na nusu.
Daktari hajuko, daktari anatafutwa na simu,
Mgomo huu ulianza siku ya Jumatano iliyopita wakati vuta ni kuvute kuhusu mgao wa fedha kwenye seneti ilikuwa imeshika kasi, na kwa siku 8 wananchi wakawa wenye kukosa huduma hizi muhimu.
ni mwananchi anaumia. Sasa nasema serikali kuu ishughulikie hii serikali dogo ya kaunti ili tufuate pesa, kwa sababu daktari wetu akipata pesa hawatahoma.
Without the money, we are basically not able to offer services to our wananchi.
Baada ya vuta ni kuvute ya maseneta kuhusu mgao huo wa fedha, jana waliafikiana kutatua tatizo hilo. Maafikiano hayo yalijiri wakati baraza la magavana lilikuwa limetangaza kusitisha huduma za kaunti kwa muda wa wiki 2. Navyo vyama vya wahudumu wa afya hapo jana mchana vikatangaza kusitishwa kwa huduma za matibabu hadi pale wafanyakazi wake watakapolipwa.
Kwa sababu economy inafunguka, pesa ya wao watu ambao hawajalipwa watalipwa namna gani?
Familia hii sasa ina matumaini ya kuupata mwili wa mpendwa wao iwapo wahudumu wa afya watarejea kazini baada ya matumaini kuwepo kwamba sasa fedha za mwaka 2020 na mwaka 2021 zitaelekezwa kwa kaunti. Tayari waziri wa fedha Ukur Yatani ametangaza zaidi ya bilioni 60 kuelekezwa kwa magatuzi ifikapo siku ya Jumatatu wiki kesho. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.
Si Kenya tu.